Mashine mzee Dara Achichi Production, kama kawa kama Taus kama Kaweles, kampuni kubwa kabisa hiyo hapo wanaita Le Patrick Pictures, wako pamoja na sisi katika kazi moja, kazi ya kazi nzuri sana. Mimi naitwa DJ Mack. Wanashirikiana makampuni mengine hayo hapo kama SPMG Media Group, wako pamoja na sisi pia katika burudani za kutosha, burudani nzuri kabisa. Aha. Sasa ni majira usiku, porini kabisa huko. Kuna nyumba moja imetulia kabisa, jamaa amejificha ndani yake.
God awakes us all. That's
Anasema siku zote Mwenyezi Mungu anatuamsha kwa sababu ya kuendelea kuishi. Kama hujui pini inaweza kukupiga, mimi mwenzako nimeshafahamu imenipiga lini na inaumaje.
girl's eye knew their
Nafahamu Mungu yupo na hakuna cha kuhofia chochote kile.
nothing. It's too late for my salvation.
Anasema itakuwa nimeshachelewa kwa ukombozi wangu. Yani alikuwa anataka kuokoka. Nimeshachelewa kwa kuokoka, lakini nastahili kufanya kitu kimoja.
Stay. I are sending us
Huyu msichana anastahili kupata haki zake na niko tayari kabisa kuelekea mahakamani kwa ajili ya kwenda kutoa.
custody. No, they left me alone.
Sawa, wewe waambie tu ma FBI kesho aje. Mimi niko tayari kabisa mimi kwenda. Sihitaji gari. Ehe, kuna gari inakuja.
Was
Sema na kina nani tena? Hani, ngoja kwanza nikuache kidogo.
I'm gonna.
Tutazungumza tena baadaye. Ameshashtuka kwamba kuna watu sio wazuri wameshafika. Akazima na mshumaa. Ni kweli kuna watu ambao sio wazuri washakuja na wanataka nafsi yake. Mwingine anapita uani, mwingine anapita mlango wa mbele, ni kuhakikisha kwamba lazima wanamnasa huyu. Yes, na niko na mwanangu kweli wanamuitaga Montana. Yuko ndani ya pande za Bagamoyo. Siwezi kumsahau Montana. Haya, maskini ya Mungu. Ni anakufa ama anaua mtu? Yaweza kuwa anajitetea mwanaume. Yes, na huyu mwingine anatokea kwa uani huku na anatandikwa risasi. Siwezi amini. Huyu jamaa nilijua ni mtu wa Mungu kweli kweli, kwa sababu Biblia ilikuwa karibu yake pale. Lakini kumbe ni mnyama amesababisha. Sasa gari yao ye mwenyewe sasa ndio ataitumia kutimka nayo kutoka hapa. Wamejileta, wamejipendekeza. Yuko na Biblia yake mkononi. Gari imeandikwa plate number zake kutoka Illinois, Chicago hiyo. Land of Lincoln. Na hapa ndio Chicago, Illinois ama Illinois.
Fuck him and his God.
Kula deki zake na Mungu wake.
I want that son of a bitch.
Sasa namtaka huyu mshenzi wake huyo auawe kabisa. Oh, kapata ripoti huenda vijana wake wameuawa.
They're dead.
Anasema wamekufa.
And he's alive.
Naye bado ni mzima.
That rat fears God.
Anasema huyu panya anaogopa Mungu. Anamhofia Mungu kweli kweli. Lakini anapaswa kunihofia mimi zaidi ya Mungu.
He should have feared me more.
Anapaswa kunihofia mimi zaidi. Shenzi huyu bwege. Tamtafuta popote pale alipo, lazima hii risasi ipenye katika maungo yake. Karibu katika eneo letu la Colorado. Ni nje kabisa mji. Mbali sana huko.
Okay.
Okay.
Oh, I've got some.
Haya jamani, tayari nimeshapata hizi hapa, hizi nakuja nazo zimeshakwiva.
Take care.
Haya, hizi wanaita bacon and sausage.
These guys.
Haya mabwana, chukueni bacon and sausage.
There we go.
Yote yule anayetaka bacon basi ipo hapo, anayetaka sausage ipo.
Helen started this a long time ago.
Anasema unajua mke wangu bwana alianzisha hii kitu muda mrefu sana, na mimi ninaona ni heri niendeleze baada ya kupoteza kwake maisha miaka mingi iliyopita.
Best I together. Celebrate.
Basi kila mwaka tunasherehekea kwa pamoja hapa, na usiku wa leo kutakuwa kuna siku kubwa sana.
Great. That came with our
Kwa hiyo nahitaji wote tuwepo kwa pamoja usiku wa leo tufurahi.
Go Mountain Lion.
Asa aliwaambia Go Mountain Lions.
Okay.
Mountain Lions.
And I appreciate all the support you
Jamani, nakubali sana, nakubali sana ushirikiano wenu.
provide. And now, take.
Nasema asante. Na imani mtoto wangu alipaswa aje kuwa hapa, lakini kwa sababu majukumu yake polisi ni makubwa, na imani anaweza akawa askari bora zaidi yangu mimi.
He on the support. He's much better than me.
Morning, Sheriff.
Huyu bwana mdogo ndo anaingia sasa.
Morning, Sheriff.
Habari za asubuhi afande.
I towed that car.
What car?
Ndio anaondoka huyo sasa.
Billy called it in and was off of 60.
Naona kama ndio anaondoka na anashindwa kukaa karibu na sherehe hii, na ndio mtoto wa huyu mzee.
Just damn good bacon.
Hey,
Mtoto wangu chakula hiki hapa.
he's cooking it up. Feeding the masses.
Naomba ule alafu uende basi.
Have some breakfast, son.
Njoo upate breakfast. Breakfast. Lakini bwana mdogo anapasha tu tumbo.
Shaking off the cobwebs.
Akamuuliza, kwani kuna shida yote? Mzee hamna. Afande.
Sheriff Jennings boy.
Afande. Wale watoto wa Jenkins.
Skunk again.
Kwa dalili zake amelewa tena. Jana usiku amekuja kunisumbua. Amekwenda kuvuruga kabisa lile mailbox langu, amevunja.
Retired.
Sasa umeshasahau kwamba mimi nimeshastaafu. Ongea na afande huyo hapa, mimi tena sio askari.
Why don't you come down to the station, Clyde?
Alisema mna shida, njoo kituoni, njoo toa taarifa.
We had Billy deal with that boy.
Hivi kwa nini mnashindwa kudili na huyu mtoto? Mlevi anatukorofisha kila siku katika maeneo yetu. Shenzi kabisa yule mtoto.
I'll just deal with it myself.
Sasa kama atashindwa kumshughulikia, atamshughulikia yeye mwenyewe.
Tell you what I'll do. I'll call you after this is over and I'll get the details.
Anaambia basi haina shida, nitakupigia kama ikiisha hii mambo.
Okay.
Mimi nitakushughulikia pia. Nitashukuru sana.
For your
Nitasubiria simu yako basi. Kuna mpuzi mmoja anamsumbua kweli kweli.
All right.
Akilewa anavunja mpaka madude yake ya kuwekea nani? Wanasema barua, magazeti.
When we were, you know, I've been the sheriff for 30.
Nimekuwa afande miaka 35.
He's used to it.
Na huyu bwana alikuwa anapenda sana kunisaidia katika baadhi yangu ya mambo.
I'm not
Nobody better.
Lakini hamna mtu aliyekuwa bora, tumia kichwa sana. Anasema sawa baba.
sleeping, magic.
I'm not sleeping. Yeah, hawezi kulala.
Just not myself.
Lakini anasema hili jambo si yeye mwenyewe anatakiwa kutekeleza, ni wote waweze kuwa pamoja, waweze kutekeleza baadhi ya vitu.
If you put it best. You work. People voted for you because they can.
Wengi watakupa ugumu katika majukumu yako ya kazi, lakini usirudi nyuma.
Great sheriff.
Hakikisha kwamba unafanya kile ambacho askari anapaswa afanye. Utajijengea heshima kubwa sana.
Look, you've only taken on the full load.
Anajaribu kumpa tu usia mtoto wake kwa sababu ni mgeni katika majukumu.
Take it easy. Whatever.
Yeye kashahudumu takriban miaka 35, anajua ugumu wa kazi uko wapi. Alimwambia mzee, wala usiogope, kila kitu kitakwenda sawa bin sawia.
Be back to the station for Billy and Sharon. Here, take mine. Take my third.
Hebu chukua hii. Chukua hii chai itakusaidia huko.
See you, Pop.
Sawa, mna shida baba, tutaonana. Hii hapo ndio familia yake, mkewe na mtoto wake.
Good man, Helen.
Anasema mke wangu tumemkuza mtoto mzuri sana. Tumemkuza mtu mwema.
Hurting.
Anapambana
I'm doing the best I can.
na ana imani anaweza akafanya vizuri zaidi ya yeye alichoweza kukifanya katika maisha yake.
Now, the most important thing.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana.
Never pointed at any.
Siku zote wakati unalenga, usivute pumzi alafu ukaziachia ovyo ovyo, sawa eh?
Now.
Haya, sasa kamata vizuri. Na sasa hapo unatakiwa uweke katika bega. Kwenye bega juu kidogo eh.
Aim.
Yes, alafu mguu mmoja unaweka mbele.
Aim.
Hiyo inakupa balance ya kushika vizuri.
Deep breath.
Sasa unalenga pale ambapo unapaswa ulenge.
5.
Alafu unaachia.
Nice.
Sio mbaya, tumegonga kwenye nyeusi, tutafikia pale katikati.
Get.
Unajisikiaje?
All right.
Poa.
See you next.
Basi hamna shida. Tutaonana siku nyingine.
Well, hey there, Sheriff.
Inakuwaje afande?
Morning, Cassie.
Sio mbaya, za asubuhi. Fresh.
You want to show me what you got?
Hebu nionyeshe kile ulichokuwa nacho. Unataka nikuonyeshe? Nalengaje? Haya, poa. Akatoa basto lake. Wow. Huyu jamaa ana mbwembwe kama Selemani. Hebu tumuone. Shekumsikia Selemani mbwembwe, piga risasi pale pale kwenye nyekundu. Wanasema bullseye.
Show off.
Anasema show off. Naona umenionyesha kweli kweli, sio mchezo. Umenigaragaza. Sasa ngoja na mimi nikuonyeshe sasa. Bibi ana shotgun. Kapiga pale pale sasa, endo kalenga katikati zaidi.
Ni kiboko. Sasa naye pia akamuonyesha show off.
You later?
Ambaye hamna noma, tutaonana baadaye.
Yeah, sure.
Ya, hamna noma. Hapa ni kwa bwana mkubwa wanaoita Wilcott Ranch. Ni maeneo yake ambaye ndio babake na huyo afande anayetoka hapa na anaelekea katika majukumu ya kazi. Ranch inamaanisha ni sehemu kubwa kweli kweli. Na hapo unaona inaitwa Wilcott. Hilo box kama hilo ndio ule mtu ambaye amekuja kushtaki limevunjwa. Hilo box mara nyingi linaitwaga barua hapo ama magazeti, kama umeagizia basi unaletewa mpaka nyumbani.
I'm just gonna put this away and I gotta head off to the dock.
Asante sana.
Take that.
Bibi naye anachukua baadhi ya vitu anaondoka. Sherehe zote hizi pia hata na hii michezo ilikuweko hapa. Lakini jioni ya leo mzee anasema kuna jambo kubwa sana lipo, kwa hiyo watu wakuje kwa wingi, waje kula bata wa fly. Ni jambo ambalo mke wake alilianzisha tokea enzi hizo. Kwa hiyo mpaka leo hii yeye analiongoza. Yule afande aliyekuwa mwanajeshi kabla kuwa afande, alikuwa mwanajeshi takriban miaka 6 sio 10, lakini akaacha kazi ya jeshi akaingia katika upolisi. Kwa Marekani inawezekana kubadilisha idara. Yeah, unaacha kazi hii unaenda, kwa sababu kule unaweza ukachukua tu unachukua nani? Unachukua contract ama mkataba kama ni miaka 3, kule ni hivyo, ama inaanzia miaka 3 na kuendelea. Lakini kwetu ukiwa askari basi ndio imekuwa ni moja kwa moja mpaka unastaafu. Utakiwi labda unaweza yani hamna mkataba wa miaka 3, yani ni mkataba wa maisha. Aidha unakufa ama unastaafu ukiwa na miaka 60. Yes. Lakini kwa wenzetu mkataba wote wa kazi wa kiserikali kama huu ni miaka 3. Ukiwa unahitaji kuendelea na upolisi utaendelea, ukihitaji kuwa mwanajeshi utaendelea, na unaweza ukaacha jeshi ukaenda ukawa polisi, ukawa FBI, ukawa yote ule ukiwa umetoka polisi. Iwapo tu kama utakuwa umehitimu vigezo, hamna shida. Na umri wapo kama utakuwa unahitajika huko, maana mwisho miaka 35 kujumuika katika vitu kama hivyo.
Four-letter word for nautical grease.
Wakati ule sasa jamaa anaingia katika majukumu yake ya kazi.
Sheriff.
Anasema asante sana afande.
How are the pancakes?
Sasa namuuliza vipi, kuna pancake babake ambao umemisi? Umeshakosa.
Compliments of Ezra.
Ameshakosa kwa sababu hajakuja na hivyo vitu. Amekuja tu na chai. Anamkabidhi bibi kunywa chai. Ni chai ambayo amekuja nyumbani baba alikuwa amemwandalia.
Refuses to give his name.
Akataka kujua huyu mtu anaitwa nani. Alisema ni ngumu kusema jina lake. Ana Biblia.
Some kind of preacher?
Anasema huyo ni nani? Ni mchungaji ama ni pastor? Maana kuna wachungaji afu kuna mapasta.
I clocked him going over 100.
Anasema huyu bwana nimemkamata sehemu alikuwa anatembea spidi 100 na hiyo sehemu alitakiwa kutembea spidi 67.
Rules registered. Turns out Sinclair was carjacked at a gas station.
Inaonekana kwamba huyu bwana aliiba gari katika kituo kimoja hivi cha kujazia mafuta.
On car.
Ameiba gari naye mwenyewe hana hata kitambulisho.
Vacation.
Tumemshika akiwa na spidi kama hiyo ambayo nilikwambia.
He had a truck.
Alikuwa ananikimbia wewe.
Running from you or someone else?
Alikuwa anakukimbia wewe ama alikuwa anamkimbia mtu mwingine? Sababu kwanza ana tuhuma ya kuiba gari kwenye kituo cha kujazia mafuta, na cha pili alipita mahali ambapo spidi ni kubwa, spidi yake yeye alitakiwa kutembea ndogo.
Speaking.
Waiting to get him.
Huyu ndiye mtuhumiwa ambaye leo hii yupo katika kituo hiki cha polisi, na huyo hapa ndiye mkuu wa kituo cha polisi kwa sasa, na tumemwona ni kijana ambaye baba anampa baraka zote.
Yeah, I had him tow it to a shop.
Oh, which reminds me, I need to give him a call. My car's...
Anasema sawa, unajua kila kitu hiki bwana kinanikumbushaga mambo mengi sana yanayo kutokea katika gari yangu.
Enjoy.
Oh, enjoy basi.
And,
Amempatia chai naye, lakini huyu fande bado anaendelea kumwangalia huyu bwana, hajaridhika.
okay.
Huyu mtu wa design gani? Unajua alishakuwa mwanajeshi huyu, eh?
We'll have something,
Anamtazama, ni mwizi wa kawaida ama ni mtu tu alikuwa anakimbia watu? Mshikaji anamuonyesha kiatu chake kipya.
What do you think?
Anasema hii imetengenezwa na ngozi ya nyoka, ile nyoka ambaye anaitwa rattlesnake.
Sorry.
Samani, samani jamani, samani kidogo.
Sorry. Angel's way of being...
Anasema ndio hivyo. Angela akisikia sauti ya mtoto akiwa analia mchanga huwa anafurahi kweli kweli.
What was that about?
broken by the old quarry?
Aha, vipi kuhusu mtu huyu? Akataka kujua kuna gari ambayo imekutwa iko mahali.
Where'd they say the SUV was exactly?
Hello?
Umesema hiyo gari ya design gani?
Did I mention me?
Sasa kuna gari ambayo imetelekezwa. Kuna watu wametupigia simu hapa sasa. Ni gari ambayo ni SUV rangi nyeusi.
Angela.
Afande anasema ngoja mimi niende basi katika gari ambayo imeweza kutelekezwa katika maeneo hayo. Kuna watu wamepiga simu, wamesema kuna gari bwana imekutwa huko mahali sehemu ambako ilikuwa ni migodi ya zamani, lakini kwa sasa migodi imefungwa na hiyo gari imetelekezwa huko. Huyu jamaa anasikiliza yote, anajaribu kumwambia huyu afande asiende, utakuwa ni mtego huo, lakini anaondoka tu huyu afande.
I warned him.
Nimemuonya asiende huko, ni mtego.
God only helps those who help themselves.
Anasema sawa, labda Mwenyezi Mungu anaweza akawasaidia watu. Sasa huyu bwana ilibidi amsogelee huyu ili amsikie anachokisema na amjue vizuri ni nani. Yes.
I know, I know.
Nafahamu, samani Dani.
3 days. You know, Ezra would do all the cleanup on his own if I did.
Basi wewe nenda kafanya kazi nyingine, mimi niendelee kupika hapa.
I know to run home and change.
Amechelewa na ndio maana anaanza kauli ya kusema anafahamu, anafahamu amechelewa.
I'm in a mood today.
Anasema lakini leo yupo katika mood. Yaani ingekuwa amekasirika angeshakuchamba hapo. Na amemkuta leo yupo katika hali nzuri. Sasa afande ndo anakwenda huko ambapo ameambiwa kuna gari imetelekezwa.
The baby thing was funny.
Anamuuliza vipi mke wake, yuko katika hali nzuri? Yeye ametoka kituoni mara moja.
Really?
Amepokea taarifa kuna tatizo kidogo, kuna watu wametelekeza gari na haijulikani hiyo gari na nini.
Oh my God.
Oh Mungu wangu.
The baby just kicked.
Mtoto ananipiga mashuti, sijui atakuwa mtu wa kung fu huyu.
Too. So does he.
Sorry about
Oh samahani kuhusu jana usiku.
my hormones.
Si unajua homoni zangu zimeshashuka sana.
Or you're okay with my mom coming to stay?
Yeah.
Itakuwa bomba iwapo kama mama anaweza kubaki eh?
Okay, from the
But yeah, hamna shida. I love you mom.
and I'm shouldn't have said that about.
Nampenda sana mama yako. Samahani sana jana kwa kusema mambo mabaya. Unajua jana labda aliomba mchezo lakini ilikuwa ngumu kwa mkeo kwa sababu hana homoni, anasema ajisikii wanawake jinsi wanavyosemaga hivyo.
We'll decorate not the refund.
Bahati mbaya sana mawasiliano yanakatika. Mawasiliano yanakatakata. Hello Angela.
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 Damn it.
Kuna deki. Mawasiliano huwaga yanakuwepo mpaka hapa. Kwa nini leo amekatika? Jambo la ajabu sana. Basi anasogea mpaka sehemu hiyo ambayo zamani ilikuwa ni migodi.
I'll get you all that pie.
Hamna shida, nitachukua pai zote hizo nitazileta hapo. Sasa anapewa oda, anaambiwa apeleke katika kituo cha polisi cha Sharon.
Maybe you'd like to take it over.
Na imani unapenda sana kuelekea kituoni, basi peleka.
That would be my pleasure.
Anasema sio mbaya, basi ngoja niende. Kuna oda ambaye inatakiwa iingie hapa kituoni. Na ndio binti anaileta. Anapenda sana kuja hapa kwa sababu ya huyu mshikaji hapa, huyu afande. Anamkubali sana. Sasa anaenda kusemezana naye huyu jamaa.
He restoreth my soul.
Anaendelea kusoma Biblia.
Sheriff,
Afande,
So you're a religious man, are you?
wewe ni mtu wa dini, si ndio?
everyone is.
Kila mmoja anapaswa hivyo.
I'm just find God sooner than others.
Yaani kumtafuta Mwenyezi Mungu ni jambo la umuhimu sana kwa haraka zaidi kabla hujachelewa. Waislamu wanasema sali kabla hujasaliwa.
I can't say that.
Siwezi kusema mengi,
But I did before it was too late.
lakini nimefanya kabla sijachelewa. Na ndio maana anakuwa kila wakati yuko na Biblia yake.
If I don't walk out of here before tonight,
Kabla sijaon, yani kama sijaondoka hapa kabla ya usiku, huu mji mzima huu utaangamia.
town left for you.
Anamwambia sawa.
Real important.
Naonekana labda wewe ni mtu muhimu sana.
Not.
Mimi sio mtu muhimu sana,
To one person I am.
lakini mimi ni mtu mmoja tu.
Faith, you're a man of bad decision.
Lakini ni mtu wa imani sana, si ndio?
An office of them.
Unanitisha au? Labda ananitisha afande huyo. Mtu wa imani, mtu wa dini anajaribu kuwaambia mafande iwapo kama hajaondoka katika eneo hili, kituo cha polisi hiki ama katika mji huu, hakika mji mzima huu utalipuka. Utalipuka kwa sababu ya watu wanamfuatilia.
Finally.
Anasema anajaribu kuwaonya kama nilivyomuonya huyo jamaa yenu, hawezi kurudi huyo, hata kufa. Ni mtego umewekwa huko.
I take nothing lightly.
Alisema siwezi kuchukua lolote kutoka kwako.
They're in gifts.
Bless you, Cassie.
Of course, darling.
Tayari msosi ndio huu hapo umeshafika.
Hey, Sheriff.
Mambo afande?
Can I steal you for?
Naweza nikazungumza kidogo naye?
Hold down the fort.
Basi ilibidi amwambie mwenzake akae vizuri, amwangalie huyu jamaa, ngoja watoke nje kwanza kidogo. Azungumze na huyu binti. Ni kweli binti alikuwa anapenda sana kuja katika hichi kituo, ni kwa sababu ya kupiga story na mshikaji. Na ndio ule mshikaji ambaye binti alikuwa analengalenga siku zile nyumbani, na mshikaji akamuonyesha yeye ana uwezo pia kiasi gani.
Hey, thanks for letting me show you.
Cha kwanza asante sana kwa kuweza kunionyesha jinsi gani ulivyo asubuhi ya leo.
There's no... You know it.
Anaambia mna noma.
I
Anamkumbushia walivyolengalenga pale na jamaa jinsi alivyomuonyesha kwamba yuko vizuri. Yes.
Hey, Jake.
Hey, to Jack.
Sorry.
Samani lakini niko hapa.
You all right?
Ah, uko sawa lakini? Yeah, yes, mimi niko vizuri. Niambie.
You know, you can talk to me.
Unajua unaweza kuzungumza na mimi.
It's a lot on
Nafahamu kazi yako ni ngumu na una majukumu mengi sana.
Not healthy to bottle it all up inside.
I appreciate
Nakubaliana na hilo kesi. Asante sana kwa kujua kazi yangu. Unajua ni mtu mwema sana.
I do.
Ni kweli mimi ni mtu mwema.
It's kind of my job.
Lakini ni moja kati ya kazi yangu kuwa mtu mwema.
A real jealous boss.
Lakini usije kumwambia bosi wangu hivyo. Ambaye yes ma'am.
Message received loud and clear.
Nimepata ujumbe wako.
I mean it.
Lakini namaanisha nilichokutumia ni ukweli kabisa.
I haven't gotten it through the
Ni jambo zuri.
thick skull.
Nimekupenda sana.
Kind of like you.
I kinda like you.
And I'm here.
I'm here always.
Always.
Anamkubali sana na anamwambia yuko hapa kwa ajili yake siku zote.
Oh, yeah?
Oh, sawa.
Yeah.
Wanawake wa kizungu bwana huwa wanatongoza.
Get going. I have
Lakini huku bwana anakogea tu viishara fulani. Lakini ni ngumu sometimes kuvifahamu. Unaweza ukakosa mtu ambaye anafaa katika maisha yako kwa kukosa kufahamu kwamba anakupenda.
to.
Wanabaki kuumia wao wenyewe. Lakini demu ndio huyo hapo kafunguka, alimtumia message na anakuja kumwambia ukweli ya kwamba anampenda sana. Sasa jamaa anafika sehemu ambako gari imetelekezwa. Ni kwenye migodi ya zamani, lakini migodi imefungwa baada ya bidhaa ambazo zilikuwa zinachimbwa hapo kuisha. Sasa kuna dimbwi kubwa sana la maji katika maeneo haya, lakini watu hawaingii huku wala kuyaoga ya maji, sababu sio maji salama sana. Sasa afande kafika. Yes, anataka kuigagua hii gari apate kuifahamu vizuri ni nani muhusika mwenye gari.
Deputy Giles with the high.
Anasema yeye ni Deputy Giles kutoka ndani ya High Ground. Akicheki ni Illinois.
Illinois.
Illinois. Mbona ni mbali mpaka kufika huko? Yaani ni kama vile gari imesajiliwa Mwanza. Wenzetu pleti zao za miji huaga zinajulikana kabisa. Kama gari umesajilia hapa Tanzania na Dar es Salaam, basi gari itaandikwa chini Dar es Salaam. Sasa ikionekana Katavi huko lazima watu washangae. Bwana. Wow! Nini kapigwa risasi? Kuda dadake. Kashapigwa risasi mkono. Anajaribu kupiga hovyo lakini wanamlenga wako juu huko bwana. Kapigwa risasi nyingine mguu. Kashavunjwa mpaka mfupa. Mtu anaonekana anakuja mwingine chini huyo hapo. Yaweza kuwa mtu sio mmoja. Mwingine hawa hapo kuna sehemu alikuwa amejilaza, ndipo sasa wanajionyesha. Ni kweli ni mtego kama jamaa alivyosema, ni mtego.
Oh, no, no, no.
Oh, no, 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 no. Nyingine. Hawa jamaa hawana huruma hata kidogo.
Crawl to.
Anasema una sehemu ya kukimbilia tena, ni kucrawl, yani kutambaa. Lakini anasema anataka kuwa baba. Anakaribia kuwa baba. Ni kweli mke wake ni mjamzito kama tulivyoweza kuona, anakaribia kujifungua.
Nathaniel.
Kwa hiyo mara nyingi watu weupe useme kwamba jamani niko na familia, waga wanakuwaga na huruma sana.
Here's how many.
Sasa mshikaji anaposema yuko karibu na kuitwa baba, jamaa anasema mimi nimeshaua watu wengi sana ambao ni baba wa watoto. Sasa kuna baadhi ya vitu wanavitaka kuvifahamu. Akiwa kama afande, kuna mtu mmoja ulikuwa anamtafuta. Yupo katika kituo hiko.
1, 2, 3.
Anaanza kuhesabia 1, 2, 3. Kuna mtu ambaye anamtafuta yupo katika hicho kituo.
Yeah, you do.
12, 12. Oh, there's...
Anasema ndio 12, 12. Pigwa risasi nyingine. Anashindwa kusema majibu ambayo jamaa anahitaji.
That's for to go fuck yourself. Let's go.
Twenzetuni.
More muscle.
Twenzetuni. Jamaa mwenyewe kakubali kwamba yupo kituoni, tell him. Tunakwenda. Simu yake inavunjwa. Anasema huku bwana hakuna ishara ama hakuna signal, yani hakuna mawasiliano kiufupi.
Get in. We're taking this young man's car. Griff.
Anasema sasa tuchukue gari ya huyo afande tusogee huko mtaani. Tunatakiwa tufike mpaka kwa hicho kituo cha polisi.
Feel familiar?
Vipi, unajisikia vizuri mwanangu? Ah, fresh.
Washamuua yule afande Giles ambaye alishaonywa na ule jamaa. Kiufupi jamaa ndio yule ambaye alifuatwa mpaka kule Chaka, lakini akaua watu wawili. Ndio huyo ambaye yuko kituoni kwa sasa, alikamatwa baada ya kutembea spidi na mtu aliyemkamata ndio yule ambaye ameshakufa. Sasa anasoma faili la huyu mtu lililofunguliwa hapa.
High Ground Sheriff Station.
Ni kitengo cha polisi hapa. Mimi naitwa Sharon.
Hang on a sec.
Subiri kwanza kidogo.
State records.
Anasema hebu anza kurekodi.
Sheriff Wilcox.
Afande Wilcott.
Yeah,
Yes. Ndio, nimeshatuma.
Got it.
Basi asante.
Thank you.
Nimekupata.
So, who is he?
Nani huyo?
Nathaniel Mathis.
Anaitwa Nathaniel Matthew.
I know that name.
Na alijua hilo jina.
Why not just give up who you are?
Kwa nini hukutuambia tokea mwanzo ni nani?
Later seemed the better option.
Muda sio mzuri. Ama muda sio mrefu inabidi mfanye maamuzi yalikuwa sahihi. Sasa hapa kuna breaking news. Kuna mhalifu huyo hapa anamtafuta huyu jamaa ili amuue. Sema okay. Kumbe huyu jamaa anaenda kutoa ushahidi?
Now you know why you got to let me go.
Sasa mna sababu ya kwa nini mimi mniache niende.
Billy should have checked in by now. Could you call him?
Basi unaweza kumpigia simu sasa hivi huyu jamaa.
Yes, he should.
Anasema huyu jamaa ni witness, huyu jamaa ni shuhuda. Ni shuhuda katika moja kati ya kesi nzito sana ambazo zinataka kunguruma mahakamani siku kama mbili zijazo.
Please.
Na mtu huyu ndiye shuhuda ambaye anapaswa kuelekea kwenye hayo mahakama. Na kesi hiyo inamhusu mtu mmoja ambaye ni hatari sana. Na mtu huyo ndio umemwona hapo kwenye gazeti ama katika breaking news akiwa yuko pembeni ya picha ya huyu mshikaji. Ame sasa sikizeni niwaambie kitu.
Do you respond to Sharon?
Sasa anahojiwa ule afande ambaye ameenda kule kuicheki hiyo gari. Anaambiwa Billy, hebu kwanza itikia.
Do you copy?
Billy, unanisikia? Billy haitikii. Anasema Billy haitikii.
So,
Anasema try this out. Jaribu kutumia simu yake ya kawaida.
Hey, this is Billy.
Mimi ni Billy.
Message after.
Unaweza kaacha tu ujumbe, sipatikani kwa sasa.
Hey, Billy. Sharon.
Billy, mimi Sharon hapa tafadhali.
Checking. What happened to that?
Naomba utuangalie, tupigie simu. Nini kimetokea huko? Utuambie taarifa inakuwaje kwaje.
I went straight to voicemail.
Anasema nimemtumia tu voicemail. Labda anaweza akajibu pindi atakapopata ujumbe.
We should call the feds.
Lakini kwa nini tusiite feds?
that's a good idea.
Itakuwa ni wazo zuri.
Field office in Chicago.
Tuite watu kutoka Chicago waje kumchukua huyu shuhuda.
Holding this list.
Huyu mtu sio mhalifu. Huyu mtu ni shuhuda katika kesi moja nzito kweli kweli.
She might have his head all twisted.
Basi hamna mbaya, aendelee kubaki hapo, awe katika hali ya usalama kwa usalama wake yeye.
Ride down your book.
Kituo cha polisi kinaaminika ndio sehemu salama.
Don't talk.
Sometime kama ukifanya uhalifu, polisi wanakushikilia kwa sababu unaweza ukaenda ukafa. Kuna watu wanaweza kawa na hasira na wewe kwa sababu ya yale ambayo umeyafanya, au vipi bwana? Haya, sasa kama mshanijua mimi sio mhalifu, niko na njaa, nataka msosi.
I'm hungry.
He said, don't talk to me.
Amesema usizungumze naye. Kwa hiyo usizungumze na mimi tafadhali, naomba uelewe.
Yes, I need to talk to the agent in charge of Nathaniel Matheson.
Nataka nizungumze na afande ambaye ameshikilia kesi ya Nathaniel. Anataka kuzungumza na afande ambaye hiyo kesi ambayo inaenda kusikizwa mahakamani. Unajua kila kesi waga ina afande wake ambaye ni afande ambaye ameshikilia hiyo kesi. Sasa anataka kuzungumza na afande huyo ambaye ameshikilia kesi ambaye inamhusu Nathaniel kuwa kama shahidi wake.
Hey, Billy.
Hey, mister.
Hey Billy, hey, mambo mister. Kuna nyama hapo?
I'll come to take a look inside. I'll be...
Nenda ndani kaangalie, nakuja sasa hivi.
What about Larry?
Sikiliza basi, vipi kuhusiana na nani zile kadi za kuchezea kamari eh?
You might want...
Bahati nasibu. Naomba usinishike basi, wewe nenda ndani.
That car I towed you off 67 this morning, it's over there.
Anasema bwana kuna mtu ambaye mbona kama sio afande tena. Alikuwa anamfahamisha kuhusiana na zile taarifa kuhusiana na gari kuonekana katika sehemu fulani hivi imeachwa, na yeye ndiye aliweza kupiga simu kwamba ndiye aliweza kusema ameona gari sehemu fulani imetelekezwa. Wameamua.
Fill the tanks.
Jaza mafuta bwana. Jaza mafuta full.
I like this car.
Sijaipenda hii gari.
Cyrus is sending some guys out of Denver. Give me a hand.
Hebu njoo nisaidie basi kidogo. Wamkokote huyu jamaa wamfiche ndani humo. Wamemuua. Mwenye sheli yake pamefungwa. Mzee anadundika huyo, hatari kabisa. Ni afande wa zamani. Ameingia hotelini na anataka msosi. Ni kaida yake kuja kuchukua misosi hapa. Kila mmoja anamfahamu kwa sababu alikuwa ni afande katika maeneo takriban miaka 35.
Hey.
Hey.
How'd it go?
Mambo yanaendaje?
We missed you.
Flash it. Lakini tumekumisi, hatujakuona katika sherehe yangu.
Both look nice.
Lakini asijali, atakuja.
You might
Alikuwa yuko busy sana katika hoteli, kwa hiyo ndio maana ameshindwa.
if I were in a coke.
Okay, asante.
She'd pass out.
She passed out.
What you want?
Ni kweli unataka hiyo kitu? Nimetania bwana.
Oh, come.
Alikuwa amezungumza, alikuwa anataka baga pamoja na Coca-Cola, lakini anasema hapana, mimi napenda chai ama kahawa na mkate huo.
Yeah. Wanted to crack your son, but he's got a heart of gold.
Anasema lakini una mtoto kweli kweli, ana moyo wa dhahabu.
God bless you, Jesse.
Mungu akubariki.
You know, there's evil.
Mungu akubariki unachokisema. Lakini katika hii dunia kumejawa na watu wabaya, mashetani.
The officer contends with it.
Na unapokuwa katika hali ya kuwa polisi, I say, unaweza ukahatarisha pia maisha yako.
Often pays.
Kwa hiyo kama umempenda mtoto wangu, fikiria mara mbili.
But then I look, Ezra.
Alisema yeye mwenyewe pia ana nguvu kwa hilo. Nataka nikuulize kitu. Ambaye hakika niulize.
Scars on Jake's back. I'll
Kuna alama ambayo anayo Jack ya mgongoni.
ask, but
Nataka niulize, but nilikuwa nataka nimuulize yeye, lakini nimeona kama vile ni ngumu.
There's a lot that he's carrying that he doesn't talk about it.
Anasema kuna baadhi ya vitu hupenda kutokuzungumzia.
My place to speak for Jake.
Kwa hiyo kama unazungumza vizuri na Jack, labda ukishakuwa katika mahali yenu unaweza kumuuliza vizuri.
And he say
Wakati alipokuwa ranger amefanya mambo mengi sana.
decisions that lost some too.
Alifanya maamuzi ya kuacha urenja na hatimaye sasa amekuwa polisi.
there's a story there.
Nimesikia hiyo story.
Replace lives
Ina maana alivyokuwa ranger alipata misukosuko mingi tu.
with him, I think.
Yeah.
Sometime anaweza ukamwona kama vile akili zake hazipo yani haziko sawa, kama yuko fyatu, lakini ndio hivyo.
Just I got plans for him and me.
Anasema na mipango anataka aishi naye.
So, well,
Mm-hmm.
Kweli anasema yes, na mipango ya kutaka mimi kuishi naye.
if that young man doesn't get down on one knee,
Ana imani kabisa kijana wake ni kijana mzuri, hataweza kumwangusha.
to ask you myself.
Lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza mtoto wangu angemuoa huyu. Bahati nzuri hata naye mwenyewe umependa hilo. Nasema niwatakie kila la heri.
Dreaming they could use a hand over there.
Yes, ma'am.
Sasa anamwambia mtoto wake aende akashughulikie mtu kule.
Sharon.
Niambie Sharon.
Sheriff.
Afande.
You hear from Billy?
Hivi umemsikia Billy?
Angela.
Nimeshapiga simu sana sijampata mpaka sasa.
Real worried.
Na hata mke wake amekuwa na wasiwasi kwa sababu mke wake naye pia alikuwa anampigia kila wakati.
Wait, just in case.
Yeah, that's good thinking. What's the word on Chicago?
Vipi, umepata maneno yote kutoka Chicago?
Prints were flagged when they ran. I'm waiting.
Nimeshazungumza na mtu ambaye alikuwa anashughulikia kesi ya huyu bwana kwamba yeye akiwa kama shahidi na ana imani kabisa atakuja muda sio mrefu kutokea Chicago ili waweze kumchukua mtu wao. Sharon.
Sharon, you there?
Afande Sharon. Sharon anamkosa katika mawasiliano kwa sababu leo inaonekana kama kuna ukorofi fulani hivi wa mawasiliano. Sasa kwa sababu walimkosa, wanaenda kule kule sasa kwenda kuangalia vipi watampata.
Are you gonna eat that?
Unakula hiyo baga ama? Hii hapa. Anaitupa.
You're a murderer.
Wewe ni muuaji.
Some don't deserve to live.
And imported drug.
Kuna watu walikuwa wanastahili kuishi. Inasadikika huyu jamaa aliua watu wawili sijui katika kujikomboa.
I've done
Kwa hiyo pia na kesi ya mauaji.
I own man.
Well, that's pretty big of you.
Japokuwa yeye ni shuhuda na anataka kutoa ushahidi, lakini pia kuna kitu hapa kinamhusu kama muuaji.
I'm in for naive.
You don't want any part of the shitstorm that's coming.
Alimwambia unatakiwa kukaa mbali na hii kitu, maana inakuja ni shit storming, kwamba inakuja hali mbaya, unatakiwa ukae mbali na hili. Anajaribu kumwambia kwamba anatakiwa aondoke na anatakiwa ajitetee kwa sababu kuna jambo baya linakuja kwa upande wake. Shit storming. Jamaa ameshafika mpaka chini kule kule ambako alikwenda Jill ama Billy, naweza kumuita Billy. Anaangalia mazingira, haelewi. Ile maiti yake umeitupa nini? Si ile simu yake inaita, jamaa umeipasua simu lakini
Billy!
bado inaitikia. Billy! Simu inaita kama vile mtoto analia. Ah, kumbe bado ni mzima Billy, lakini hali ni mbaya.
They're coming for the prisoner.
Wamekuja kwa ajili ya ule mfungwa. Wako wengi. Tafadhali mwambie Angela.
Angela
Samahani sana maana nimeshapa maelekezo haya jamaa.
won't be able to be there for her.
Sidhani kama nitaweza kufika kwenda kutoa msaada.
Please look after them.
Tafadhali nenda kawashike hawa jamaa.
You're the only man I trust.
Wewe ndio mtu pekee ninayekuamini.
Tell them I...
Waambie. Huwezi amini Billy anapoteza maisha. Yaani ni kama jamaa alikuwa anamsubiri tu amwambie nini kinachojiri katika mji wao leo. Hatari kabisa hiyo. Anapoteza mtu wake wa karibu sana, afande mwenzie mwenye kumwamini mno, anapoteza maisha hapa. Wale jamaa tayari washaingia mjini na hatimaye wanaingia katika hoteli ambako kuna ule mpenzi mtoto wa kike na mamake wanakuuza hapa. Binti anahudumia.
Sit wherever you like.
Kaona kuna wateja, anasema jamani tafuteni meza. Okay. Tafuteni meza. Hii mtu nne jinsi ilivyovaa inaonekana kabisa ni wauni. Afande kawachekia. Wako wanne.
I see new faces around here once in a while.
Anasema hawa ni watu wapya, wanaonekana kwamba ni wageni. Sema inategemea kama ni wageni wazuri ama ni wabaya.
I'm just saying.
Watu wanaishi katika mji huu hapa wa Detroit wanafahamiana.
There's a lot of bad.
Mtu akiwa mgeni wanajuana.
Yeah, maybe. There's a lot of...
Inaonekana kwamba hawa ni wageni katika mji wao kwa sababu kamji chao ni kadogo.
Don't mind it.
Sasa waende wakazungumzie nao vizuri, sababu wanaonekana kama vile si watu wazuri sana.
Hey, y'all, welcome to Dan's.
Hey, za saizi jamani, karibuni sana katika hoteli yetu tunaitwa Dance.
2 minutes.
Jamaa kwanza ilibidi apumzike kama dakika 2 hivi.
Sharon. Sharon, do you read? Sharon, do you read? Sharon, respond. Sharon, do you read? Sharon!
Hawa jamaa wakaamua kunyanyuka.
Be a good boy, Ezra.
Ezra ni kijana mzuri eh?
Four to the left. Just jiggle the handle if it gives you fits.
Walichokuwa nakitaka bado hawajaletewa.
I couldn't help it. I saw you looking at us.
Anasema nimeona kama wanatutazama hivi. Na ambaye kama vile kuna mahali tumeonana au? Sidhani kama kuna mahali tumeonana.
Ina maana huyu bwana kaamka kwa sababu kaangaliwa na huyu mzee sana.
They're probably none too common around here, huh?
Inaonekana kama vile tumeleta shida.
You're just hungry and thirsty.
Sikiliza, sisi tuna njaa na tuna kiu, na ndio sababu ya sisi kuwa hapa.
Yeah. On our way soon enough.
Hatuna mambo mengine.
Good.
Tuko sawa? Anasema yes, sound Jim Candy.
We'll get
Basi haina shida.
burgers, fries.
Tunahitaji burger, tunahitaji fries pamoja na coca. Burger aina gani?
Boy, how do you?
Unajua nimekupenda sana si kesi eh?
Medium well.
Basi asante.
Sounds Jim Dandy.
Yes, sauti kama vile Jim Dandy.
Ezra. We good?
Vipi mzee, tuko sawa? Hamna shida, tuko vizuri.
Boys will be boys.
Watoto wanakuwaga watoto tu. Na afande siku zote anakuwa ni afande. Umeongea kiafande sana hapa bila hata kuwahofia watoto.
High Ground Sheriff Station, this is Sharon Doyle speaking.
Ni kwenye kituo cha polisi hapa.
Marshal Elliott here.
Mimi ni Marshal.
St. Louis FBI Field Office says you
Wana kitengo cha FBI kimeniambia mnaye mfungwa hapo anaitwa Nathaniel, ndio?
one Matheson.
Oh.
Ambia yes.
Yeah, sorry about that.
Pole sana kusikia haya.
Hectic around here.
Tutachelewa kidogo kwa sababu hapo kuna mambo mengi, Lakini tutafika hapo masaa kadhaa yajayo.
In a few hours. Thank you, Mrs. Doyle.
Basi asante sana Mrs. Doyle. Maafande wanasema wanakuja kumchukua. Maana huyu bwana kuna mahali anapiga simu.
Talk to me.
Anayeniambia bado yupo katika kituo cha polisi.
Still at the sheriff's.
Kumbe huyu jamaa anauza. Anauza ise.
Need me to stick around?
I think you put the fear of God in him.
Okay, you can call Jake.
Basi wakati ule anasema mnaweza mkampigia Jake kama kuna shida yote.
Any trouble?
Anasema sisi hatutaki shida. Ngoja tuone kama wao wataleta shida.
Hey, Marianne.
Yes.
Pie for you and your guy.
I don't know about the game. Maybe we can, make a plan of some sort. Maybe a movie or something.
Sounds
So,
Mzee anamuomba kama ni vipi watoke siku moja waende hata kwenye movie.
Jeez.
Kampenda mzee mwenzie bwana. Kafunguka mzee wa watu. Gari imeandikwa Eleanor.
Hey,
Anamuuliza, gari yako ye?
this thing?
Hii gari?
That's right.
Yes, ni gari yangu.
you boys doing so far from home?
Naona mmetoka mbali sana. Mpaka kufika huko.
Honey.
Sema yeye tumekuja kuwinda.
This car for
Gari nzuri lakini sasa inakuwaje kwa ajili ya mawindo eh? Nawinda nini?
Man.
Wanawake.
It's a joke. What is bachelor party?
Nakutania tu mzee. Tunaelekea Vegas sisi. Tunaenda kufanya bachelor party.
You ask a lot of questions.
Naona mzee unauliza maswali sana.
Cop or something?
Wewe ni askari au?
No.
Hapana.
Have a good day.
Niwatakie siku njema.
You too.
Na wewe pia. Gari ya polisi walikuwa wameweka uchochoroni hapa. Walikuja nayo gari ya afande waliyemuua.
Sheriff, come in, Sheriff, you read me?
Na afande niambie, na afande niambie.
Sharon,
Sharon, ni mimi hapa.
From the U.S. Marshal.
Maafande wameniambia wanakuja muda sio mrefu.
Billy.
Vipi wewe Billy umemwona? Yes, nimemwona.
Where was he?
Sasa yuko wapi?
Jake?
Jake.
Can you hear me?
Basi niambie, unanisikia kweli ama unisikii?
Jake.
Jake.
I hear you.
Ninakusikia.
I'll tell you everything when I get there.
Nimekuambia fanya kila kitu ambacho nimekuambia, nafika hapo muda sio mrefu. Hakutaka kumweleza kuhusiana na Billy ni mzima ama ameshapoteza maisha. Aliuchuna kuhusiana na swala la Billy, ila anamwambia tu ashughulikie kila kitu alichomwambia. Hapo binti ametia shaka kidogo.
Fun tonight.
We will go mountain.
Wanadhani kabisa usiku wa leo wanaelekea mountain.
Usiku wa leo kuna mambo mazuri kabisa kama mzee alivyoahidi, wanaelekea Mountain Lion.
Gentlemen, is done.
Mabwana, Safari yangu mimi ndio imeishia hapa.
Rosie will finish.
Tutahudumiwa na huyu mama.
Ever pecan.
Yeye ni mkali sana katika mambo ya pancake pamoja na pie.
Check.
Basi haina shida, fresh.
Here you go.
Oho. Anamwambia andike chakula anachokitaka ampatie mama, jamaa anashika mkono. Anasema sijavutiwa nacho hicho kitu unachokifanya.
Unless you couple of fingers.
Sijapenda. Tafadhali naomba uniachie kabla sijakuparua.
Say hi to Jake.
Haya, kamsalimie Jeki.
Huh?
Sawa, hamna shida.
Bye, Dan. See you tomorrow.
Tutaonana kesho mama.
Yeah, right and early.
Hamna noma, hamna noma, wewe nenda uwai mapema, maana kwa kuchelewa wewe. Anaambiwa lisali moja. Kazi hiyo imeisha.
Well, I see you have the check.
We change.
Nafikiri cheki mmeshaipata, chakula ambacho mmekula.
I think we'll have some.
Na kama kuna kingine nasema tunahitaji.
I
Tupate hiyo inaitwa pecan pie. Alafu tutalipa yote kwa pamoja. Wanataka pecan pie. Alafu watalipa chakula kwa pesa zote walichokula na hiki ambacho wataagiza sasa hivi. Lisali moja katika ofisi ya maafande, Sheriff office.
TikTok says the clock.
TikTok says the truck.
Clock she is it.
Clock is a TikTok. Anasema siku zote saa inafanya TikTok TikTok. Yes. Tuondokeni jamani. Inaonekana kwamba muda sasa ushafika, wanahitaji kuondoka. Wanaondoka vipi? Mbona hawajalipa? Mzee anakuja kulipa huyo.
What's the damage?
Anauliza shilingi ngapi kwani? What's the damage? Sasa kamwachia tu karatasi hapo aone bili inasomaje.
The sheriff.
Huyu afande
What kind of man is he?
ni mtu wa design gani?
Don't understand.
Mimi sielewi unazungumza nini?
You don't understand word.
Unielewi ninachozungumza bibie?
What I'm asking.
Ama kitu gani nilichokiuliza ndio elewi?
There's no need to be rude.
Haina haja ya kuwa mbabe mbabe bwana.
Buddy.
Kwani kuna shida gani mzee baba? Mimi nazungumza na mama huyo.
It's okay, Dan.
Hamna tatizo, Dani, endelea na mambo yako.
Afraid of much?
Haina haja ya kuogopa sana.
Like here.
Ni kweli. Hamna haja ya kuogopa.
About the sheriff anyway.
Tafadhali naombeni mlipe bili na muende. Sawa?
Really?
Lakini huyo afande ambaye katoka muda si mrefu hapa anaonekana kama vile ni mtu mzuri, lakini pia ni baba.
Nice guy from what I could tell.
Ndio nilikuwa namuulizia hapa.
Sheriff was anything like him.
Iwapo kama huyo afande naweza nikampenda.
What are you? You're just...
Sema kama unampenda sawa, kimpango wako. Kwani sisi tunajali nini sasa? Anacheka.
Small town folks, are you?
Ama sawa sio wazee.
Hmm?
Lakini mbona kama vile hamna ukarimu? Nauliza vizuri.
You leave.
Naomba uondoke, lipa na uende.
Pay my bill yet, huh?
Oho!
Whoa, whoa.
Anataka kulipa bili. Huyu bwana akatoa bunduki, alikuwa na wasiwasi. Oya, simesikia mama anachokisema wewe? Lipa na uende mzee baba. Yaani kuna mtu anaingilia kati ambaye yeye alikuwa ni mteja tu wa kawaida hapo. Lipa bwana.
What are you gonna...
Kwa hiyo ndugu yangu unataka kunipiga na hiyo risasi au?
I guess that depends on you.
Inategemea. Ukizingua mimi nakuwasha kweli.
Friends are waiting for you outside.
Marafiki zako wanakusubiria kule nje bwana. Anacheka akamwambia okay. Basi hakuna noma. Pesa hii hapa na change zilizobaki mchukue. Kalipa $100 na alikuwa anadaiwa $68. Kaacha pesa kibao.
Mountain lions.
Mnaenda wapi? Mountain Lions. Basi fresh, go Mountain Lions. Lakini dharau wa wakulima kudadiki zao wananiletea mimi ukazuzu. Hawajui kwamba mimi ni mkameme. Ngoja niwaonyeshe.
All you got this morning about the abandoned vehicle?
Tokea mlipopigiwa simu asubuhi mkaambiwa kuna gari imeachwa mahali, ni mtego.
Dead.
Rafiki yako ameshakufa ujue.
You got to let me out of here.
Naombeni tu mniache niondoke hapa.
This town look like
Watazingua mji mzima huu, utalipuka nyinyi, shauri yenu.
they're after me.
Hawa jamaa wananifuata mimi, wao ni mashetani.
They're evil. They'll stop at nothing.
Hamtoweza zuia chochote. Ni majini hao watu.
This whole town upside down.
Mimi nasema mji mzima utakuwa chini juu juu chini.
Dead.
Wote mtakufa.
Get me out of here.
Paka mimi mnitoe hapa. Mnitoe hapa nikimbie zangu. Kaongea sana aliposikia rafiki yake amepoteza maisha, anataka kumtwanga kama ndio sababu. Utakuniua?
Guy who killed your friend?
He gets away with everything.
Nasemaje? Watu ambao wamemuua rafiki yako wanaua chochote wanachokiona, na hata wanakuja kuniua mimi hapa.
Sharon, you want to tell me what's going on here?
Sharon, hebu niambie kwanza kinachoendelea ni nini?
Billy's dead.
Billy amekufa.
Warned you.
Nilikuonya, funga mdomo.
Jake called.
Jack amepiga simu.
And he told you Billy was dead.
Amekwambia Billy amekufa kweli?
That's what he didn't say.
Hajaongea, lakini jinsi alivyo hajaniambia kama amekufa, lakini hayuko sawa, atakuwa amekufa.
He didn't say he was all right.
Jibu amelipata japokuwa hajaambiwa. Anahisi kabisa atakuwa amekufa kwa sababu jinsi anavyozungumza.
Do this.
Basi inaja kufanya hivi. Pate bunduki.
Where's Jake now?
Jake yuko wapi sasa? Yuko njiani anakuja hapa.
Then let's wait for him
Basi ngoja tumsubiri.
and let him tell us what's going on.
Atuambie kitu gani kinachoendelea.
Okay?
Okay.
Who's this guy?
Huyu jamaa nani?
Billy called him asshole.
Wanamuita mpumbavu tu.
What's his name?
Jina lake Nathia, sijui nani mwenyewe atajijua.
Daniel Mathis. Smart.
Tumemshika asubuhi. Billy ndo kamshika amleta hapa. US Marshal anakuja kumchukua kwa sababu ni mtu ambaye ana kesi yake wewe.
This.
Basi hamna shida. Mimi acha nishughulikie hili jambo.
With that name, Mathis.
Anaitwa Matheson. Okay.
Take a deep breath.
Hebu hema kwanza.
We'll wait for Jake.
Yes, tumsubiri Jack.
What's going on?
Halafu tuangalie kinachoendelea. Oho. Anaona zile breaking news. Ah, kuna dikia jamaa ni wale wa hotelini.
What is it?
Kwa nini? Ameshajua. Ameshajua.
He's here for you.
Wamekuja hapa kwa ajili yako. Wamerudi tena wale bwana katika ile hoteli.
My God, why have you
Mungu wangu, ni kwa nini umenitelekeza?
art thou so far from help?
Umeniacha bila msaada wako.
Be not far from me,
Tafadhali usiwe mbali nami.
and there is none.
Matatizo yapo karibu. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kanisaidia.
Many bulls have encompassed me.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanamkabili.
Bulls have beset
Panahitajika ukamilifu, ukakamavu.
gaped their mouths,
Watu hawa wanataka hata wanimeze, waniparue na makucha ya simba.
bring lion. Oh my God, I cry in the day,
Mungu wangu, ninalia usiku na mchana.
thou hearest not.
Jamani, hiki kikombe cha dhambi sio cha kwangu,
I am not silent.
na siwezi kukaa kimya.
I'm poured out like water,
Yaani nitatulia kama maji, lakini hataweza kukubali hata kidogo mambo haya yamtokee.
and all my bones are out of joint. For the dog round
Atakabiliana na kila kitu. Upande wa pili katika hoteli mzee baba wanajitetea.
of the has enclosed me.
Wanajitetea jamaa, baada ya kurudi kwa mara nyingine tena wanakinukisha mzee. Woo!
Amen.
Amen. Hawaachi mtu. Hawakutaka dharau kwa hao wakulima. Hawa wakulima tu kudadiki zao wanakuja kutuletea mkwara. Haya, sasa mama kajificha, mwisho wa siku anashikwa. Tulia mama mrembo.
I did was ask a friendly question.
Naomba unijibu tena mara, yani unijibu kwa masuala ya kirafiki na kuacha uishi. Unijibu kirafiki kabisa.
Be your lucky day.
Na hii leo inaweza kuwa ni siku yako ya bahati.
I'm going to kill
Lakini kama utaleta mambo ya ajabu ajabu, nitakuwa wewe, nitaua kila mtu aliyekuwa katika mji huu, maafande wote. Wherever, wherever, whoever he with him.
whoever is with him. That because of you.
Ni kwa sababu yako wewe utasababisha watu wengine kufa.
That is worse than being dead.
Hakuna kitu kibaya zaidi ya mtu kufa.
Wishing you were.
Sasa kama unatamani kufa, sio mbaya. Kitu. Amekuja na damu mkononi, kama alikuwa hataki kusema.
Jake.
Jake.
Billy.
Billy vipi?
Dead.
Dead.
Murdered.
Ameuawa. Amekufa.
Billy is taken.
Ameuawa.
His walkie's missing.
Na anasema gari ya Billy imechukuliwa.
Na hata simu zake zote zimechukuliwa.
Who killed him?
Naamini watu waliomuua wamekuja kumchukua huyu jamaa.
Here for this man. Monsters like this are capable of
Inaonekana kwamba jamaa ni mashetani, sio mchezo.
kill everything.
Wana uwezo wa kutia moto kila kitu katika maisha yao.
Jake, son, I can handle this for you.
Jake, mtoto wangu, mimi na uwezo wa kulishughulikia hili jambo nikiwa na wewe.
Oh,
Baba, hapana. Nitapambana mimi mwenyewe, ni kazi yangu, ni wajibu wangu.
responsibility.
What are you thinking?
Unafikiria nini?
It's not safe here.
Sio salama hapa.
Town.
Sio salama hapa katika mji huu.
Even if they find us, we control the terrain.
What about this guy?
Sasa vipi kuhusiana na mtu huyu?
They have Billy's walkie from this moment on. We go dark. No radio communication.
No radio communication.
Mistake.
Inabidi wasifanye mawasiliano yoyote ile kwa sababu wamechukua radio ya Billy. Watakazungumza chochote kupitia simu za kipolisi watasikika.
Back.
Sasa wanamchukua huyu jamaa, wanatoka hapa. Wanataka kuelekea kwenye ranch. Kesi?
What's going on?
Kitu gani kinachoendelea?
You can't be here.
What do you mean?
Hutakiwi kuwa hapa. Unamaanisha nini? Mbona una damu?
He's right, Cassie.
Ah, yuko sahihi Kesi.
I'm not going anywhere till somebody...
Mimi siwezi kwenda mahali yote bila kuambiwa hapa.
Bad people coming to get
Kuna watu wamekuja kumchukua huyu jamaa hapa na wanaleta tatizo kweli kweli.
Please.
Naomba uende nyumbani tafadhali.
There's no hiding from them.
Usinitanie. Hauwezi ukajificha juu ya jamaa.
The only one decisions around here.
Watakufikia tu. Wanazima kituo cha polisi bwana.
Let's go.
Let's go.
Should I the ranch too?
Sharon, you go home. Call the marshal.
Anaambiwa wewe mtoto wa kike nenda nyumbani. Waite maafande.
Jake, be right behind you.
Jake, mimi niko nyuma yako.
This doesn't make any sense. Please do what I'm asking.
Tafadhali naomba ufanye kama kile ambacho nakwambia. Nenda nyumbani.
Call you later.
Huna uwezo kufanya chochote kile, nitakwambia baadaye.
Go home.
Please go home. Nenda nyumbani.
Jake.
Jake.
This is Sharon Doyle from High
Mimi naitwa Sharon Doyle kutoka hapa kituo cha polisi.
Elliot.
Vipi kuhusiana na huyo afande ambaye mlikuwa mnasema anakuja?
It's urgent.
Kuna dharura kidogo.
Yes, he has my number.
Yes. Yeye ana namba yangu yeye.
No, you're not. You're going to do what Jake told you to do.
Ezra, unless you intend on tying me to a goddamn tree tonight, I...
Dada anaambiwa na mzee kwamba kama ulivyoambiwa na Jake fanya hivyo, rudi nyumbani chap kwa haraka. Lakini binti anasema hapana, amezaliwa katika mji huu, anataka kufanya kitu.
Get in my...
Ambaye basi ingia kwa gari yangu. Anang'ang'ania kweli kweli afanye kitu.
That compliment.
Anataka kutoa msaada, yuko na bunduki yake na ni mlengaji mzuri kweli kweli. Sasa wote wanaondoka, huyu ina maana aache kituo cha polisi mwenyewe. Inabidi naye pia aende. Hapafai tena hapa.
Come on.
Sasa kwa bahati mbaya sana gari yake inamkataa. Gari inakataa kuwaka. Kuna kitu anaenda kutafuta huko ndani kwenye kituo. Dakika si nyingi wazee wa kazi wakawa tayari washafika maeneo haya. Wale wazee wa kazi sio wameambiwa bado yupo katika kituo cha polisi ndio wamekuja. Bibie anakuja kuchukua kile ambacho amekisahau. Mara simu zinaita haraka haraka, anaenda kusikiliza.
High Ground Sheriff's Station.
Kitengo cha polisi hapa.
Hello?
Hello?
Sharon, it's Rosie.
Sharon, mimi ni Rosie.
In my car outside the
Nipo katika gari yangu hapa.
They're dead.
Kila mmoja amekufa hotelini, wameua kila mtu.
Well,
Who?
Wakina nani hao?
Are you hurt?
Umeumia wewe?
I need the sheriff.
Nahitaji afande.
To the ranch.
Ameelekea kwenye ranch.
Him.
Ase, wataenda kuwaua wote huko. Nataka niwaambie kitu Rosie.
Help, okay?
Basi nakuja.
Just stay.
Ngoja niite msaada. Tulia hapo ulipo. Mama kachanganyikiwa, mama kapagawa. Hii ni baada ya kuamka. Sasa ghafla binivu mlango unavunjwa. Yaani hata kuchomoka hajawahi kuchomoka. Anajificha. Hajapata nafasi ya kutoroka. Hamna mtu.
Ondoka na huyu bwana. Dada akajificha.
Oh, Nathaniel.
Oh, Nathaniel. Nathaniel. Nathaniel, umenikimbia. Hey, viatu vya mshikaji kavivaa yeye. Na ndio maana kule Billy akawa yuko na soksi tu mguuni mwake, kumbe mshikaji kaiba na viatu. Kachukua simu, kachukua kila kitu. Binti anapona hapa. Mungu mkubwa. Oh, kagonga meza, meza ikadondosha peni. Sasa peni hizi kajisogeza hivi hivi. Kuna mtu kasogeza hiyo meza. Binti kaisha, maskini ya Mungu. Peni inamponza. Anajaribu kuchungulia. Afadhali wameenda. Ah, afadhali. Ah, wapi? Afadhali wamemnyakua kama kunguru anachukua kifaranga vile. Hawa sasa wanaelekea nyumbani kwa baba. Ndio sehemu salama peke yake. Kuja kumficha huku jamaa.
Come on.
Transit huko.
Sit down.
Kaa chini. Wow, kituo cha polisi kinasikika risasi, na risasi hii imemgonga huyu mdada. Anapoteza maisha bila kuomba maji. Anapoteza maisha. Sijajua wapi wanaenda. Yaweza kuwa kibano alichopewa ule binti ametoa maelezo ya kutosha, na nadhani wanaenda huko huko. Baba naye anafika nyumbani. Fika nyumbani akiwa na huyu binti. Binti anachukua silaha yake.
Don't blame your dad. I wasn't answer.
Usimlaumu babako. Nilikuwa bado sijapata jibu.
Come here.
Nilishakwambia usije huku nyumbani.
For a phone call like Billy's wife.
Sasa mimi nimeona bora hata nikuje kukusaidia sasa.
Know it.
I can help. You know it. Unajua naweza nikatoa msaada.
Turn off all the lights.
I can do it.
Alima basi zima taa. Anaambia mna noma, lakini anaweza akafanya hata kiza kiza.
What the hell is she doing here? You heard what I told her.
She's
Sasa umekuja kufanya nini? Nimekwambiaje?
in trouble.
Sasa aende nyumbani.
I would have had to stop her physically. Is that what you want?
Get in the house.
Jake.
Basi ingia ndani ya nyumba. Kakasirika ni kwa nini kaletwa nyumbani.
Better make your peace, old man.
Naona ni bora hata utengeneze amani kwa sababu kifo kinakuja mzee.
Didn't have to come tonight.
Hata kama kijaja usiku wa leo, kifo kinakunyemelea mzee. Tengeneza amani na Mungu wako. Jamaa amekuja kujificha chooni huko. Yuko na Biblia yake muda wote.
Here.
Kamata hii.
You must really love him.
Inaonekana unampenda sana huyu mshikaji.
Or you're crazy.
Au ni mwenda wazimu.
Both.
Labda yote.
Could you not have just done what you said?
I was never gonna
Hujui unachokizungumza. Anasema nimeona tokea mwanzo. Unampenda sana mshikaji huyo afande.
The
Mpaka unaamua kujitolea maisha yako kumsaidia kwa ajili hiyo.
He could.
Sasa anauliza ni mwenda wazimu ama ni kumpenda sana au labda yote binti anayo kwamba ni mwenda wazimu momo anampenda sana hivyo hivyo.
He's putting all your lies on
Lakini anawaingiza nyinyi katika matatizo.
Joyce?
Naambia yes, niko na maamuzi. Niko na maamuzi ya kuondoka na kubaki, lakini nimeamua kubaki ni kwa sababu nataka nitoe msaada.
Folks aren't here.
Nataka nipambane na hao wanaokuja, nataka niwaone. Haya, dada aliambiwa zime taa na taa zinaendelea kuzimwa.
three.
Wako njiani.
Stop him.
Naweza nikasema watu watatu peke yake haitoshi. Mtakufa wote. Marcus, unataka mimi nife?
Your lives for mine.
Tafadhali niachie tu hapa mimi nitoke, nikimbie na pafahamu mimi.
In my
Lakini naona kama nyie mnataka mimi nife hapa.
Testifying against him.
Sawa.
Water.
Mimi naenda kutoa ushahidi kuhusu huyu jamaa. Ndio sababu anataka mimi nife.
That I would do.
Lakini mimi nimeshamwekea ahadi Mwenyezi Mungu tokea mwanzo, nitakuwa mkweli, nitapambana na maovu, na ndio maana naenda kutoa ushahidi huu.
Redemption.
Nipe nafasi walau niokoke basi.
Help.
Let me Nitoe msaada, nigee bunduki basi.
Give me a gun.
Nigee bunduki na mimi niwatetee. Sababu yeye si mhalifu.
Jake.
Jake.
There's no telling what's going to happen out there tonight.
Anasema hawezi kujua na hana muda, hajui kitu gani ambacho kinaweza ikafika usiku wa leo, lakini mwanangu najivunia sana kuwa na jembe na imani tutapambana vizuri sana leo. Hasa baba, hata na mimi mwenyewe najivunia sana kuwa na mzee mwenye busara kama wewe. Nataka nikwambie kitu, Kesi ni msichana mzuri, hanaga mbambamba. Huyu binti tafadhali muoe. Huyu ndio usio wangu kabla sijafa usiku wa leo.
Lord is my shepherd. I shall not want.
Huyu bwana ndio hivi sasa anasali, anajua wazi kabisa kwamba hapa mambo ni mazito. Wakati ule jamaa anategesha tegesha mitungi ya gesi iwasaidie.
He maketh on a green pasture.
Manake sasa kweli ni wako wachache, watatu peke yake. Hawatatosha, jamaa wanakuja wengi na isitoshe ni watu wabaya, wanyankuzi.
He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil, for thou art with me.
Jamaa anapiga sala kama zote, anaendelea kumwomba Mungu amsaidie kwa sababu mambo yameshakuwa si mambo, na anajua kifo kinanyongea.
Thy comfort, thou mine enemy.
What?
Maana hao jamaa wameshindwa kumwacha, wanataka wafe naye.
There.
Haya, sawa.
In the past, fighting another battle.
Maandalizi yanafanyika kwa sababu ya uchache waliokuwa nao. Sasa mitego itawasaidia, itakuwa ni kama watu kadhaa ambao wapo hapa kuwapa msaada, kuwapunguza nguvu hao jamaa.
Mercy, follow
Hebu tucheki mwanzo mwisho. Kazi ya kufa mtu hapa wanaita High Ground.
my life, and I will dwell forever.
Hapa ni nyumbani kwa mzee Wilcott.
Amen.
He needs a gun.
What?
Gotta trust me, Pop. Give him a gun.
Jake, are you sure about this?
The enemy of my enemy is my friend. The art of war.
Okay.
Jamani, hawa hapa sasa washafika. Hawana cha msalie mtume. Hawa wamekuja kuchukua nafsi za watu ili wampate mtu wao. Na sio kwamba mtu wao wanamtaka tu, wanataka pia na hata huyo mtu wao mwenyewe wanamuhitaji wamuue. Washafika.
Upstairs and to the right. You'll cover the back, Cassie.
Sasa wengine wapande juu na huyu mwingine mzee anasema yeye atalinda kwa upande wa nyuma.
Go knock nicely and tell them why we're here.
Kawagonge ili tueleze tuko hapa. Jamaa anaenda kuwagongea. Kakumbana na mtego, amekula kwake.
Woo!
Cass, you take this window.
Cass, wewe chukua dirisha hilo. Yaani kiufupi akae pale.
Ground's rigged! Watch your step! Let's move!
I'm pissed.
Mshikaji kaiva. Anasakizia wenzake tu. Ya endi. Wameamua kuwa taa kwanza ili kuwe na kiza wapate kuingia ndani. Patamu hapo.
Shooters up top! Light it up!
Go, go, go!
Why'd they stop shooting?
We should move. Cassie!
Jake.
Stay there. Jake. Are you hurt?
No, we're okay.
You okay? Yeah.
Sheriff Wilcott. My name is Marcus Novak.
Anamwambia bwana, mimi namtaka Nathaniel. Nathaniel namtaka huyo.
Nathaniel.
Sitaki niwe mtu yote. Lakini kama mkiwa wabishi nitawafyeka kama nilivyoweza kumfyeka afande mwenzenu.
Oh, and he begged for his life.
Mimi nataka maisha yake tu huyo. Sitaki nipambane na mtu mwingine yoyote yule.
As did the young woman you left behind.
Ila nataka niwaambie yule mwanamke ambaye mmemwacha kituo cha polisi, tumeshamfyeka na yeye.
Sharon.
Anaitwa Stu Sharon hivi. Yeah, tushamuua yule mwanamke. Sio mzima tena. Wanapata ripoti hizo.
They died painfully and slowly.
Nimewaua kwa maumivu makali na taratibu taratibu.
If that you
Na nitafanya hivyo kwa upande wenu dakika 3 baadaye.
The deaths of those in the house will be on your head, Sheriff. And I will kill you last.
Don't let him get into your head.
You can only hold them off for so long.
Baba anamwambia sikuchanganye huyu jamaa, sikuingie kichwani. Asije akafocus mambo mengine, awe makini ili wammalize huyu. Haya, sasa mkabidhi bunduki vizuri bwana. Sasa anasema wana sekunde chache, la sivyo atawaua.
Gas tank across the road between these SUVs.
Sasa anaambia hebu hakikisha unapiga ile tenki pale ya gesi ambayo iko katika karibu kabisa na hiyo gari. So unaweza kufanya hivyo?
4,
4,
3, You see it, shoot it.
3. Kama ukiona vizuri twanga.
2,
2.
One.
Moja. Ni kama alitoa ruhusa. Kitu imelipuka karibu yao. Woo! Wanazidi kuwachanganya.
They're gonna do everything they can to breach this place.
Wanaweza kufanya chochote kile wanachokiweza ili mradi waingie ndani.
You and I still have a lot of life to live together.
Sasa bado hutaki tukae pamoja. Kwa nini? Mimi sitaki. Sitaki kabisa niondoke nikakuacha hapa. Lazima tukabiliane wote tukiwa wote pamoja. Jamaa anaona lakini sio swala la msingi, anaweza akamponza binti huyo akapoteza maisha hapa. Swala la msingi binti ni aende, yeye atapambana akiwa karibu na babake na vitu kama hivyo. Yeah, asibaki hapa.
Take position.
They're on the move.
We gotta spread out. Get upstairs.
Me?
Both of you. Go. Go, go!
Okay. Got it.
Yes, mambo ni mazito, mambo ni moto, sio mchezo mzee baba.
Fuck you. Ezra. Hey, you okay?
Yeah, I'm gonna be okay.
Oh, Nathaniel! The to a king!
Oh, Nathaniel. Hawa wakulima wanaweza kukusaidia wewe.
Garbage when I met.
Wewe lazima ukufe tu.
I treated you like a brother!
Mimi nilikuchukulia kama ndugu yangu.
And this is the thanks I get.
Sasa hivi ndio asante yako eh?
Stabbing me in the back!
Yaani unaipiga kisu kwa mgongo.
Assume that I was at my disposal.
Yaani sikutarajia kabisa. Yaani wewe unataka kwenda kutoa ushahidi mahakamani juu yangu mimi. Wewe mbona unakuwa ni mbaya hivi Nathaniel wewe? Woo!
You have no soul, Marcus!
Marcus, wewe una nafsi. Sio binadamu kabisa wewe.
Salvation.
Sasa mimi nishaokoka.
God is my child.
Mungu wangu ndio shahidi. Yes.
Though I walk through the valley of the
Kwa hiyo anapita kwenye bonde la wafu bila kuogopa chochote. Haogope shetani.
God!
Eti Mungu nafsi.
Souls! There is no God.
Hakuna Mungu kudadiki zako wewe.
And there are no souls.
Na wala nafsi hakunaga.
Only the strong and the weak.
Yaani ni nguvu na madhaifu. Yaani nguvu na udhaifu.
Your valley, Nathaniel.
Yes.
And I
Mimi mwenyewe napita huko huko ambako unasema. Na hakuna noma wala nini. Hakuna chochote ambacho kinaweza kaniletea ujinga mimi. Wewe Mungu wako na kile unachokiamini ni upuzi mtupu. Ngoja nikuje mimi.
Drop your weapon.
What if I don't?
Kama sitataka, anaambiwa tupe silaha.
Where you stand?
Anasema kama sitaki kutupa, je inakuaje? Patamu hapo. Na anaona viatu vya rafiki yake ndo kavaa huyu jamaa.
Put your hands behind your head.
Weka mikono nyuma ya kichwa mzee baba. Kata kuleta zake za kuleta unafikiri? Jamaa anaacha. Mshikaji kaua huko. Wananchi wamekuja kama wote.
What's that?
Wakina nani tena hao?
What is that?
Wakina nani hao? Sijafahamu. Afande!
You guys okay in there?
Wanye vipi huko? Mko salama?
Right.
Oh, Clyde.
Be right back.
Ni wewe. Majirani hao. Marafiki zetu. Afadhali. Asante.
Your dad.
Babako.
Pop, you okay?
Baba vipi, uko salama? Cheki. Mimi ni mzima kabisa. Wala usinihofu. Ya.
Nathaniel okay?
Nathaniel je?
He saved my life.
Ameokoa maisha yangu.
Oh, look who's here. Rosie.
Oh, Rosie. Oh, jamani bibi wangu.
Yeah.
Bibi, mko salama eh? Ndio, tupo salama.
Just a little chunk out of my shoulder.
Hebu njoo hata mnibebe kidogo hapa. Hata niende nikanywe kwanza. Nenda kule kwenye friji langu niletee hata bia. Ili nijisikie vizuri bana.
He knows who you are now.
Hivi ashakujua ni nani wewe? Mkwe.
Let's help.